Waafrika sasa hivi tuna macho ya kuona. Tulipodanganywa kote tunajua kabisa kwamba hapa tulidanganywa, tunajua hakuna tusichokijua. Ila sasa hivi tunachokipambania au tunachokifukuzia, tunafukuzia ni jinsi gani na sisi tuweze kutoka kwenye hali za umaskini. Waafrika, vijana wenzangu wa Afrika, nataka niwaambie ukweli, sasa hivi hatufukuzani na masuala tena ya vita na wala hatufukuzani na masuala ya kuuana. Sasa hivi tunachokiwaza, tunawaza maendeleo. Anayebisha endelee kubisha, ila sasa hivi Waafrika tunawaza maendeleo na wala vita hatutaki, hatutaki vita, hatutaki. Tuligombanishwa kwa muda mrefu sana, yani tena sana. Kwa hayo yote tunayafahamu, watu walitugombanisha, ndugu zetu walikufa, wengi walikufa. Kwa sasa hivi tunajua kwamba vita haina faida kwetu, vita haina faida tena, hatuitaki tena. Tunasema vita hatutaki, hatutaki, tunakataa. Kwa hiyo vijana wenzangu wa Afrika, nataka niwaambie ukweli, kama bado wewe ni kijana unawaza vita, unawaza kuuana, unawaza kupora watu, unawaza kuchinja mtu, unawaza kuchinja ndugu yako, mimi nakwambia unapoteza muda, unapoteza muda. Huu muda tuliobakiwa nao sio muda tena wa kuwaza masuala ya vita. Afrika tuamke, Afrika tuamke. Kwa nini nasema tuamke? Tumejifunza kutokana na makosa na tumejifunza kutokana na mambo yaliyotupitia tuliyoyaona, tukapoteza ndugu zetu. Ndugu zetu wengi hawapo, washagapotea, washaga kufa. Kwa hiyo sasa hivi tunachokiwaza, tunawaza maendeleo. Nitakushangaa wewe kijana wa Afrika ambao unanisikia, pale utakapoanza kuniponda wewe, ukianza kuniponda kwamba naongea vibaya, nitakushangaa sana. Nitaona wewe unatamani kuwa mweupe wakati wewe ni mweusi. Hatutaki sasa hivi hayo masuala ya kuburuzwa na hatutaki kabisa kuyasikia. Sasa hivi tunachokitaka, tunataka maendeleo. Tunataka Afrika tuwe tunatembea kama nyumbani, kama vile ambavyo tunaenda kumuona mjomba, kama ambavyo unavyoenda kumuona shangazi, kama vile ambavyo unaweza kuenda kumuona babu yako, bibi yako, sijui nani, hivyo ndicho tunachokitaka. Lakini wasio na akili, wale vijana ambao tayari wanaburuzwa na upepo, wataona ninachokizungumza kwamba ni upuuzi. Ila we kijana, nitakushangaa kijana mwenzangu pale utakapoanza kuponda haya ninayozungumza. Mimi nilikuwa nakusii kijana, wewe unayenisikia, inuka na wewe uanze kuzungumza, uanze kuwasisitiza vijana wenzako. Asiwepo mtu wa kushawishika kuingia tena kwenye vita. Asiwepo mtu wa kushawishika tena kuingia kwenye masuala ya upolaji, kwenye masuala ya mauaji, kwenye masuala ya unyanyasaji. Hatutaki hiyo kitu. Pia hatutaki kijana yoyote yule wa Afrika adanganywe danganywe na mtu yoyote yule kuanza kumzunguka kijana mwenzake wa bara la Afrika kwamba kisa hizi njanja zinazotusumbua ziendelee kutusumbua, lakini tujifunze kutengeneza chakula, tujifunze kutengeneza vitu ambavyo vitatusaidia, ambavyo vitatukinga hawa watu wanaotudanganya kila siku. Nilikuwa naomba, nasisitiza vijana wa Afrika, nawasisitiza sana, nawasihi, asiwepo kijana wa kudanganywa, wa kurubuniwa na mtu yoyote. Haijalishi ni Mwafrika mwenzako anayekudanganya, haijalishi ni wa rangi gani anayekurubuni, lakini nasema, natoa hii sauti, kama wewe ni Mwafrika mwenye uchungu na bara lako, usikubali, usikubali, usikubali kurubuniwa na mtu yoyote. Inatosha, inatosha. Mimi nasema inatosha, inatosha. Kumbuka. Na kinachosababisha hayo yote ni kwa sababu sisi vijana wa Afrika au sisi watu wa Afrika hatujikiti sana kwenye masuala ya utafutaji. Baada ya kujikita kwenye utafutaji, tunajikita kutafutana, kutafutana roho tu, ndio tunajua hivyo. Kwa Kwa nini tusitoke kwenye hiyo mifumo tukaingia kwenye mifumo ya kujitafuta tujipate sisi? Leo hii nazungumza haya, kuna Mwafrika unakuta nanilia timing hapa hapa nazungumza, unakuta kabisa ananiwazia, huyu bwana mdogo anachokisema hiki hivi anasema nini hiki anachokizungumza? Mbona wazee huko, wazee wetu walishasema lakini hawakufanikiwa? Mbona walishazungumza sana lakini hawakufaulu? Mbona wale wazee wetu wale wakina fulani walizungumza wakawaua? Acheni watuue, kama tunasema ukweli, acheni watuue. Lakini sisi tunachokisema kama Afrika, hatutaki tena kudanganywa, hatutaki. Tunasema hatutaki tena kurubuniwa, kwa sababu tunadanganywa, tunajikuta tunawaua ndugu zetu, tunajikuta tunaua baba zetu, tunajikuta tunaua mama zetu, kwa sababu tunadanganywa. Na kitendo hiki cha kudanganywa ni sababu ya njaa tulizonazo. Hizi njaa ndo zinatuponza sisi. Tungekuwa na vyakula ambavyo tumevitafuta tukaviweka humu ndani, hizi njaa zisingetuponza, na hakuna mtu ambaye angeweza kutudanganya sisi, na hakuna mtu ambaye angeweza kutuambia kwamba oh, muue fulani au kwa sababu amesema hiki, hebu muue, tutakupa hiki. Si wanatudanganyishia vitu vyao. Mtu anakuja kwa sababu huna chakula, sema aha, nakupa pipi. Nikisha kupa pipi, ukimuua fulani hapo fresh, pipi yangu utakula. Pipi, pipi, pipi. Pipi ndio inatuponza. Pipi. Pipi, hii pipi, pipi. Kweli pipi inatufanya tuwapoteze ndugu zetu. Jamani wa Afrika, narudia, kama wewe ni Mwafrika mwenye akili timamu, kataa. Kataa haya maswala ya kudanganywa, kataa haya maswala ya kurubuniwa. Zaidi sana tujikite sana kutafuta maisha, tujikite sana kutafuta maisha, tujikite sana kutafuta maisha wa Afrika, tujikite sana kutafuta maisha. Tuache kutafutana, tuache kupigana majungu. Majungu ya nini? Majungu ya nini hayo? Majungu ya nini Waafrika wenzangu? Majungu ya nini? Acheni hizo, acheni hizo, tuishakapoteza muda mwingi. Acheni hizo, nawaambia, acheni hizo, acheni kudanganywa na mambo madogo madogo, acheni. Tushapoteza muda mwingi. Hii miaka tulionayo ni miaka ya neema kwetu. Nawaomba sana, nawaomba sana Waafrika wenzangu, na hususan vijana, vijana mnayenisikia, vijana, amkeni, vijana wa Afrika, amkeni, acheni kulala. Leo hii hata baskeli unakuta hauna, lakini unakuja unarubuniwa na mtu. Na mtu anakurubuni, unashindwa. Unashindwa kujicontrol, unashindwa kucontrol mawazo yako. Chakula chenyewe, sehemu ya kulala penyewe hauna, lakini unakuja unadanganywa, unakuja unadanganywa na mtu hana mbele wala nyuma, anakudanganya kwa mambo madogo ambao wewe mwenyewe ungeweza kusema kwamba hiki sikitaki, kwa nini muue huyu? Kwa nini? Kataa haya maswala, yakatae kabisa. Kijana mwenye akili timamu, nakuomba kijana wa Afrika popote ulipo katika pande nne za dunia, kataa maswala ya kurubuniwa, kataa. Endelea kukataa mpaka mwisho wa dunia. Ni bora ufe unakataa, kwa sababu miaka 1000 wewe huwezi kumaliza. Vijana wa Afrika, hutamaliza miaka 1000. Hata kama utakubali kuingia kwenye huo upuzi wa kurubuniwa ukamua mwenzako, miaka 1000 wewe umalizi, utoboi. Ila hii miaka tu kidogo uliyopewa na Mwenyezi Mungu, jua namna ya kuitumia kwa mambo mazuri, jua namna ya kuitumia kuwaokoa wenzako, jua namna ya kuitumia kuwatetea wenzako, jua namna ya kutumia hii miaka kuwasaidia wenzako wanaonyanyasika, jua namna ya kuitumia kuwasaidia hawa wanaoteseka. Kuna wenzako, kuna Afrika wenzako wanateseka, wana mateso, hata kula hawali chakula, hata kulala hawana kwa kulala, yani wana maisha magumu kuliko hata wewe. Lakini Mungu akakupa wazo, Mungu akakupa akili nzuri, unashindwa hata kuwatetea Waafrika wenzako, unashindwa zaidi sana, unawaangamiza. Achaga hizo, achaga hizo.